Habari wewe?
Salama.
Vipi mzima?
Mimi mzima na uko poa?
Niko poa za kupotea.
Mimi nipo rafiki yangu.
Kijiji hiki.
Mbona mimi nipo?
Mpaka mseme ni dadangu mimi kasi hivi. Yupo kijiji hiki au vipi?
Hapo hapa kijijini.
Kama kweli kijiji kishakuwa kikubwa. Hatuonani. Kweli Mungu mkubwa. Yaani kwa muda mrefu sana.
Kunitafuta kote huko kwema?
Jambo moja.
Jambo gani tena rafiki yangu? Ushaanza mambo yako yale ya zamani zamani yale.
Hamna. Na kawaida. Sasa mimi bwana
Ila rafiki yangu unanichekesha. Najua kwamba tunapendana, tunaheshimiana mimi nawe kama marafiki wa kitambo sana toka enzi hizo.
sawa, lakini namaanisha kama nakupenda, nahitaji uwe mpenzi wangu. Sana. Toka.
Mpenzi?
Sana. Toka. Sana.
Hivi unaongea ule utani wako ama upo serious unachokiongea hicho kitu?
Yeah.
Yaani wewe mimi nakuonaga kama kakaangu ambaye tumezaliwa mama mmoja na baba mmoja. Yaani dada na kaka. Siamini leo hii kama wewe wakuja kuniambia kitu kama hicho. Kitu ambacho sikufikiria kichwani mwangu, sikutegemea kuja kuniambia kitu kama hicho. Lakini wewe leo unasubutu kuniambia kitu kama hicho. Hivi kweli wewe mzima wewe? Una akili zako timamu wewe? Sasa nakwambia hivi, ukome kama ulivyokoma. Yaani ukome kama ulivyokoma kutoka tumboni mwa mama yako. Na kuanzia leo hii usinijue na nisikujue, na urafiki wetu kuanzia leo uishie hapa. Usinifahamu na sitaki nikufahamu. Mpuuzi mmoja wewe, mshenzi wewe.
Wacha wewe.
Ale chanangu chimonga chimonga nkiwa mwachionaje chimonga nkiwa nasecho agumba chimonga nkiwa nasecho.
Wacha wewe. Sasa mke wangu, hizo nyimbo mimi mara nyingi za kiruga kiruga hizo nazisikiaga sana kwa wale wafunda mahala. Ila we mke wangu hutaki kunifundisha kiruga cha kwenu. Na mimi hapo ningewa nazijua.
Hai, wewe na wewe wanifundisha.
Ai, mbona ningekuwa nakusaidia saidia tena. Lakini wapi?
Wewe wanifundisha cha kwenu Kimakonde.
Hukutaka kuzijua.
Wewe naye hukutaka kuzijua.
Na sasa tuachane nayo mke wangu. Hiyo miogo vipi? Ni kwa chuma.
Ah, sasa hivi tu yaiva hiyo.
Wewe wenyewe madibo mke wangu, kuiva na kuanguka. Leo na kesho ukikuta gilibu jini nimepoteza maisha kwa sababu ya njaa, ndio utajua kweli mimi niko na njaa.
Bado kama dakika kadhaa hivi yaiva hiyo.
Maga ya iva.
Mgogo anasema ikupia lulubaha.
Basi hiyo hiyo baha mimi ndo nataka nile sasa.
Hivyo hivyo lulubaha tu yaiva. Ah, nyanyuka gapo nipangie gezo chelewa zangu.
Ushaona tena na faidi eh?
Ah, alialia kwenye miguu ya watu.
Bwana, sasa hizi bwana. Nakusalimia ndugu yangu. Kaka. Ulipo ndugu yangu.
Kufahamia wapi tena mimi? Kama kaamka yuko vibaya kutoka kwa Bikidude, mimi nafahamia wapi?
Ah, sasa mtu tena yaani nyumbani kwako, umeuziwa nyumbani kwako. Leo ukapita babani kinjali kinjali imeshika, hiyo tena itakuwa sio dunia.
Ah, sifahamu.
Utajua mwenyewe. Sema bwana, imiza bwana hiyo miogo mke wangu.
Miogo yaiva na wewe. Dakika kadhaa tu sasa hivi yaiva hiyo miogo twaenda.
Yaiva yaiva. Tumbo mila moto kweli kweli hapo.
Ah, wewe ti.
Mpaka kanisikia nimekufa hapa ndio utalizika.
Ah. Haya. Ende.
Vipi tena? Ah, eti nikusaidie. Si una deka na mimi nipo leo hapa. Nini tena? Hayo mapozi yako subiri tukayafanyie ndani. Sio tena hapa mababani kila mtu tena akajua hapa.
Amani seke ulile wantoni wabaya. Umoja he, umoja ni jambo bora. Nikae hapa nikae kule. Mama we. Nini tena? Ah bwana. Nimeanza muda gani? Eh? Hebu tukwaje? Hebu tulia kwanza. Usiwape faida watu tena vipi? Wewe nimeanza muda huu au? Hebu pumzika. Hebu lala. Jikaze basi mke wangu taratibu. Watoto.
Tumbo mume wangu.
Ina maana muda huu tu ndio imekuwa. Mama Mshamu! Mama Mshamu! Sijui atakuwa ameenda wapi jamani.
Oh, Mungu wangu.
Ah, sasa subiri. Jikaze, wewe ni mkubwa mke wangu.
Nakufa mume wangu.
Hawezi kufa. Mimi nipo hapa.
Nakufa mume wangu.
Nenda kumuita Mama Saidi sasa hivi narudi sawa?
Oh, nisaidie.
Sawa, nakusaidia mke wangu, wala usijali. Narudi sasa hivi sawa eh? Mama Saidi!
Yeah. Ile mizimu kutoka kaskazini, kusini, magharibi, mashariki mwa nchi ya Tanzania.
Wakubwa hodi, hodi wakubwa.
Karibu karibu.
Wakubwa hodi.
Karibu karibu karibu.
Karibu, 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 naingia kwa viatu nje.
Asante.
Mizimu kutoka Lamadi Bariadi. Waiteni sasa, naona mtoto wenu kafika. Karibu, karibu, karibu. Karibu. Karibu.
Ujue maji kuogelea.
Ujue maji kuogelea.
Ukipataje kisiwa kile?
Ujue maji kuogelea, ujue maji kuogelea.
Ukipataje kisiwa
Ujue maji kuogelea, ujue maji kuogelea.
Alamba, alamba.
Alamba tena.
Alamba, alamba tena. Ukipataje kisiwa kile?
Tusaidie.
Ujue maji.
Minda Manonga mganga mwamba mwamba kutoka Lamadi Simiyu.
Tawile baba.
Mtoto wa mama Manonga makanisani pale waulizeni. Nishawahi kudondosha tembo kwa manati.
Ndio.
Nguo nimemvua fisi nimeivaa mimi.
Tawile baba.
Tusaidieni, tusaidieni.
Tawile. Tawile.
Manonga mganga wa waganga. Kwanza kijana mwachie mkono. Na mkono na vitu vikubwa.
Mtusaidie, tumekuja mtusaidie.
Habari hadi alamadi ya mwagika hapa kwa maneno Manonga mganga wa waganga.
Tawile.
Pole.
Tawile, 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 tawile.
Mke wangu utapona.
Tawile baba. Tawile.
Ongea na mizimu kutoka Bariadi Simiyu na Madi.
Nyamaza, nyamaza.
Amesema huwa amepigwa na kingola kikubwa sana. Sana.
Tusaidie, tusaidie. Tusaidie, tuna matatizo makubwa, tusaidie.
Ondoa shaka, ondoa shaka, hapa ndio umefika kwa Manonga mganga wa waganga, mwamba wa mwamba.
Sasa. Sawa.
Najua mna watoto mpaka sasa.
Yaani mtaa mzima unatuita sisi wagumu.
Sio wagumba kama mlivyoelekezwa.
Nyamaza mke wangu, nyamaza utapona mke wangu.
Naomba usimshike mkono. Sawa sawa. Mwacha atambe.
Nyamaza.
Tawile baba.
Vipi tena mkubwa? Eh? Kulikoni tena? Unahitaji eh?
Kisobe vipi Kisobe?
Mjomba.
Eh?
Mjomba.
Eh?
Mjomba. Mjomba.
Mke wangu, inuka hapa.
Mjomba.
Inuka mke wangu, inuka.
Mjomba vipi?
Ya, twende
Mjomba. Mjomba. Mjomba amka. Mjomba. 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 Mjomba.
Watoto wadogo.
Mjomba mimi wewe. Amka mjomba. Mjomba.
Hodi. Atakuwa wenyewe.
Karibu.
Asante asante.
Nita ndani. Karibu.
Ah, hapa hapa nje panatosha.
Shemeji, karibu bwana.
Sasa hivi za hapa. Huyu bwana mkubwa vipi?
Salama tu kwema.
Yupo?
Hayupo bwana, ametoka katika mizunguko yake biashara. Si unajua tena kazi kazi zake sasa hizi tena.
Kazi kazi zake tena. Sawa sawa.
Ndio.
Sawa.
Ah, niambie shemeji yangu.
Shemeji bwana, mimi nimekuja.
Karibu sana. Wewe ukachukua jamvi baba.
Shemeji haina haja. Mimi bwana nina jambo. Tena jambo hilo jambo zito.
Ndio wima wima.
Hata hapa hapa wima wima inatosha.
Ah, nijuze.
Shemeji, bila kuficha dada yako anaumwa.
Anaumwa nini tena? Nini?
Nikisema anaumwa sio masiala masiala, anaumwa haswa. Ndio maana mimi mwenyewe nimejitahidi kama mume kuhangaika huku na kule, nikaona hapa palipofikia inahitajika ndugu zake nao wajue kwamba dada yake anaumwa. Ndio ujio wangu huu.
Oh, tatizo kubwa ambalo lilomuasili kitu gani?
Ehe, kwa kweli shida yake bwana imeanza tu ghafla. Kama unavyojua dada yako na kuchonga chonga chelewa chelewa zake. Mimi nangoja miogo inawiva. Hey, ghafla bwana anaanza kushika tumbo, yanayala tumbo, yanayala tumbo. Ah, tumbo hili mke wangu vipi? Basi ndo limeshika tumbo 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 ndo mpaka sasa hivi tulipofikia.
Kwa hiyo ulichukua uamuzi gani?
Nikaja kaza kiume, nikamchukua, nikaenda ninapokwenda, lakini kufika kule kabla tujaanza chochote yule mganga amepoteza maisha kabisa.
Wewe.
Nakwambia mimi.
Hebu unanichanganya kichwa. Sikuelewi. Jambo sio la mzaa mzaa. Au labda pengine dadangu unavyomjua mimi mwongeaji sana, pengine kashamchokoza mzee wa mtu huko, ikaja kuwa balaa jamani. Leo jaribu hapa kumuuliza, labda pengine alikuwa kukuambia kwamba labda aligombana na mzee yoyote, labda pengine au mpoka, labda alipita mtu. Hebu tutakumbuka.
Sawa sawa. Bwana, sasa hizi bwana. Nakusalimia ndugu yangu. Nakumbuka pale tulipokuwa kuna mtu alipita, Kanjau.
Kanjau.
Na tukamsalimia hakuitikia.
Kanjau namjua. Nimemkosa jamani dadangu.
Eh?
Kanjau yani hafai hata kurumagia.
Ah, shemeji sasa unanitisha sasa.
Oh.
Kwa hiyo unasema naweza kumkosa mke wangu hivi hivi?
Hivi kama yeye unaweza kumkosa mke hivi hivi ninakwambia.
Oh.
Unajua nikwambia mchawi gwiji.
Sasa.
Akitaka leo hii wewe usiamke asubuhi au amki. Au je nimemkosea nini Kanjau jamani?
Wala maskini ya Mungu shemeji. Tunaishi naye kwa vizuri, au akipita pale namsalimia, anacheka.
Yaani nishamkosa dadangu. Yani hapa cha msingi.
Ah, sasa shemeji sikiliza. Unaposema ndio maana nimekuja kwako nipate ushauri tunafanyaje?
Hapa sijui nilichoona mimi labda twende tukamuulize wewe mgonjwa kama labda alishawahi kukosea Kanjau au twende kwa Kanjau, sijaelewa mimi hapa nimeshachanganyikiwa, yani sijui nifanye nini. Yani nimevurugwa, nimechanganyikiwa.
Sasa hapo sasa umenipa mawazo.
Mimi dada sina jamani.
Ah, sawa basi sasa twende. Sioni kama muda tunaweza tukapoteza tena, twende.
Sasa hivi kwanza kavaa viatu nini?
Sasa hata viatu havina haja. Kama unaniambia namna hiyo kwamba hata wakuku anawaroga wasizaane. Tuondoke. Twende, twende shemeji.
Tuondoke shemeji sasa hivi kwa Kanjau.
Kanjau.
Habari bwana. Sasa ndio.
Habari. Kwema kabisa.
Naona umeamua kidogo kusafisha mazingira.
Nafalia palia mihogo na mahindi haya.
Naona mahindi uongo si mbaya.
Inawezekana Allah akajalia kula kidogo.
Sawa sawa.
Leteni habari.
Bwana tumekuja bwana sisi. Lakini tuna matatizo kidogo. Kama unavyojua sisi vijana, ingawa na wewe kijana lakini mwenzetu umetangulia kuja katika mji huu. Mababu zako ndo wametupokea, nyinyi watu maarufu katika kijiji hiki.
Kweli kabisa.
Sasa unapopatwa na tatizo watu kama sisi wadogo wadogo lazima tuje kwa watu kama hawa, au sio bwana?
Sawa sawa.
Kwa hiyo bwana tukaona twende kwa huyu bwana. Tatizo nililokuwa nalo, mke wangu anaumwa. Tena anaumwa kweli kweli. Ndio lengo la kuchukuzana kutoka huko tulikotoka mpaka huyu bwana shemeji yangu huyu. Yule mke wangu yule, huyu ndugu yake.
Ndio.
Au unasemaje shemeji, unakuongezea kidogo?
Sawa sawa kabisa. Mimi bwana sina mapya yale yale. Mimi ninachoomba tu, yaani kama kuna kitu chochote wewe unakifahamu kuhusu wala kijiji hichi, unajua yule kijana na sisi vijana, na wewe pia kijana, lakini unajua tena katika pita pita zetu pengine wewe nakukosea au weza pengine mimi kukosea au mimi siwezi kufanyaje, hatuwezi kujua. Labda kuna mila, kuna nini, sisi bado tumezikiuka hizo mila kutokana tujui bwana, sisi ni wageni kijiji hiki. Sasa wewe ndio unajua, basi utuelekeze kama kuna mizimu, basi fanyeje mambo yawe sawa, maana dada yangu anaumwa sana, tena anaumwa. Nakwambia anaumwa, yaani hana kauli, nakwambia hana kauli, kula hali. Tumeshazunguka mashariki kwa magharibi, hospitali tumeingia.
Yaani shemeji, wewe acha usiseme sana. Mimi mule ndani nina visado viwili. Sasa hivi kisado kizima kimeisha. Maana kila kitu anajisaidia kule kule. Kisado cha kwanza kimeisha. Kama unavyojua haja zetu sisi watu wazima ina chumvi nyingi. Inamaliza ndoo kama ni imekengeteka ndoo yote imeisha. Sasa hivi nimeanza ndoo ya pili. Kwa tafadhali na kuomba chonde chonde, tusamee kama kuna kosa tumelifanya. Tupo chini ya miguu yako tafadhali.
Sababu sisi binadamu bwana hatujatimia, huenda kuna kitu tumekukosea.
Kwa tukaona labda unajua tena tumeamua tuje.
Sasa shida yenu kubwa kuja kwangu mnataka msaada gani hapa?
Tunaomba utusamee.
Nikusameheni kwa lipi? Mlionifanyia hadi nikusameheni. Sijaona baya mlionifanyia. Na yule binti mimi ni rafiki yangu wa muda mrefu. Hamna kabisa. Kwa mimi sina msaada wote nao. Hamna kitu alichonikosea. Labda mimi nimewakosea nyinyi.